Wafanyakazi wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar tumepata mafunzo kutoka katika huu mfuko wa afya unaojulikana kama ZHSF. Kwa kweli mafunzo haya yametupa faraja sisi wafanyakazi, kwa sababu tulikuwa tuna masuala mingi ya kujiuliza kuhusiana na huu mfuko. Lakini kwa kifupi leo baada ya kupata hii taaluma tumeelewa jinsi gani mfuko unaendesha shughuli zake na walengwa wa huu mfuko, kwa sababu sisi wafanyakazi katika suala kubwa ambalo lilikuwa linatutatiza, suala zima la wategemezi wakiwemo wazazi pamoja na wenza wetu na watoto wetu tunaowalea. Tunaona tayari mfuko unatoa huduma, lakini hizi huduma moja kwa moja zinakuja kwetu sisi wafanyakazi na watoto wetu wa kuwazaa. Tulihisi kwamba wazazi wetu na wenza wetu wamesahauliwa, lakini baada ya mafunzo haya kwa kweli tumenufaika na tumejua ile azma ya serikali ya kuhakikisha kwamba makundi yote haya yataingia kupata huduma hizi kwa mujibu wa utaratibu ambao serikali iliyojipangia. Kwa hiyo tunaishukuru mfuko kwa kutupa taaluma ambayo imetuwezesha kujua nini azma ya serikali na nini serikali mwelekeo wake kuhakikisha kwamba wafanyakazi wote pamoja na wananchi wote wa Zanzibar wanapata huduma bora za afya. Wito wangu kwa wananchi, wafanyakazi, hasa wafanyakazi, kwa sababu mfuko huu umeanza kwa wafanyakazi wa serikali. Kwa hiyo tuitumie hii fursa kuhakikisha kwamba wafanyakazi wote wa serikali tumejisajili katika huu mfuko wa huduma ya afya ambao umeanza kwa wafanyakazi wa sekta ya umma, na soon tumeambiwa utakuja kwa wafanyakazi ambao wa sekta binafsi na sekta zisizokuwa rasmi. Kwa wafanyakazi wenzangu, tusiache hii fursa muhimu kwa ajili ya kupata matibabu ya afya yetu, kwani huwezi kufanya kazi kama huna afya bora. Huo ndio ushauri wangu.